Hivi umewahi kupigwa na jaribu kiasi kwamba ukaanza kujiuliza, hivi Mungu amelala au vipi? Jioni moja, jua linaanza kuzama taratibu. Baada ya siku ndefu ya kufundisha umati mkubwa, Yesu anawageukia wanafunzi wake na kusema kwa utulivu, tuvuke ng'ambo. Basi wanafunzi wanaingia kwenye mashua pamoja na Yesu. Wengi wao walikuwa wavuvi waliobobea na bahari ya Galilaya ilikuwa kama sehemu yao ya kazi. Walijiamini. Pengine Petro alikuwa anafikiri leo safari ni nyepesi tu, hii ni bahari tunayoijua kama tunavyojua njia ya kwenda nyumbani. Lakini kumbe siku hiyo bahari ilikuwa na mpango tofauti. Wakiwa katikati ya maji, ghafla upepo ulianza kuvuma, mawimbi yakaanza kuinuka, mashua ikaanza kuyumba kulia, kushoto, mbele, nyuma, kama vile daladala inavyokutana na mashimo barabarani. Mwanzo wanafunzi walijitutumua, tuliza tanga. Mwingine anamwambia mwenzake, shika kamba, vuta kulia, vuta kushoto. Wakapambana na ujuzi wao na uzoefu wao kupambana na hali waliokutana nayo. Kama ambavyo kuna nyakati kwenye maisha yetu tunakutana na mambo yanayotutikisa hata hatuelewi njia ya kuchomokea. Unajikuta unapambana, unapiga simu mpaka chaji inaisha, hakuna msaada unaopata. Unajaribu njia zote. Kadiri wanafunzi walivyozidi kupambana, ndivyo dhoruba ilivyozidi kuongezeka. Mawimbi yalikuwa yanapiga mashua ile, kana kwamba yanasema, leo mtatujua sisi ni akina nani. Baada ya kupambana na kuishiwa nguvu, wakamkumbuka Yesu. Nadhani Filipo alimuuliza Petro, hivi Yesu yuko wapi? Usikute ameangukia kwenye maji. Na ni ajabu sana kwenye maisha yetu, mara nyingi tunapokutana na changamoto, Yesu huwa hatumkumbuki wa kwanza. Tunaanza kuwatafuta wale watu ambao tunadhani wanaweza kutusaidia. Labda ni mzazi au ni daktari bingwa au ni mtu fulani ambaye yuko kwenye system fulani. Alafu tukikwama kabisa, ndipo Yesu anakuja kichwani. Sasa wanafunzi walipomtazama Yesu, alikuwa amelala. Ndiyo, amelala usingizi mzito juu ya mto. Hebu fikiria Petro anamtazama Yohana kwa mshangao. Hivi mwalimu amelala? Sisi hapa tunapambania maisha yetu, yeye anaendelea na usingizi. Huenda mmoja alitaka kumwamsha kwa upole, mwingine akasema achana na upole, hapa tunazama, mwamshe haraka. Wakamwamsha kwa sauti, mwalimu, hujali kwamba tunaangamia? Hivi umewahi kupigwa na jaribu kiasi kwamba ukaanza kujiuliza, hivi Mungu amelala au vipi? Basi walipomwamsha Yesu, Yesu akaamka. Yesu hakukimbia huku na kule, hakupanic, hakutafuta ndoo na yeye eti aanze kuchota maji, wala hakumuuliza Petro, hali ikoje, nifanye nini sasa? Badala yake Yesu alisimama, akauangalia upepo, akayatazama mawimbi, kisha akasema maneno machache, nyamaza, tulia. Ni kana kwamba bahari ilitambua muumba wake. Upepo ukanyamaza, mawimbi yakatulia. Bahari iliyokuwa na hasira sekunde chache zilizopita ikawa tulivu kama kioo. Kimya kikatawala. Sasa wale wanafunzi hawakuwa tena wanaogopa ile dhoruba, walikuwa wanamwangalia Yesu. Wakaanza kujiuliza kwa mshangao, huyu ni nani hata upepo na bahari vyamtii? Kuna miujiza Mungu anaweza kufanya kwenye maisha yako mpaka ukaanza kuquestion ufahamu wako mwenyewe juu ya Mungu. Yesu akauliza swali ambalo linaendelea kuwagusa waamini hadi leo. Mbona mnaogopa? Hamna imani bado? Kiukweli ni rahisi kuwa na imani wakati bahari imetulia, lakini imani ya kweli huonekana wakati mawimbi yanapopiga mashua. Na hapo ndipo tunapojifunza jambo kubwa. Uwepo wa Yesu ndani ya mashua hauzuii dhoruba kuja, lakini unahakikisha kwamba dhoruba haitakuwa neno la mwisho kwenye maisha yako. Mpaka wakati mwingine, amani iwe nawe.